Utaongeza picha za noma.
Eh, baadaye, lakini hakuna kupanga.
Nimepania ile huko.
Kuna
Mambo ingine tofauti haiwezekani, lakini si Kenya.
Obstruct.
Haya, Nairobi miaso. Nairobi miaso, Nairobi miaso. Nairobi miaso. Nairobi miaso, Nairobi miaso. Nairobi miaso, Nairobi miaso. Yeah.
Tuko bie. Eh?
Sawa, ni sawa vile tunasema uchumi ni one time siku zote.
Haya, wawili ondoke, wawili hapa.
Wewe, maliza na hiyo one time.
Nairobi mia so. Nairobi mia so, Nairobi mia so, watu wanne hapa oi. Wanne hapa Nairobi mia, Nairobi mia so, Nairobi mia so. Leta gari oi.
Oi, Kadere. Oi, Masai. Ile gari inaingia kwa shimo Mario wangu.
Mwambie hii gari haina kazi.
Simama uongee.
Gari ya mbele. Nairobi mlolongo 50 gari. Nairobi mia mlolongo. Nairobi mia gari ya mbele, Nairobi mia gari ya mbele. Watu wa Nairobi na Kabana, tafuta magari. Nairobi mia gari hapa. Baada ya Nairobi mia gari, Nairobi mia gari. Eba Nairobi mia so, waine iondoke, Nairobi mia so. Nairobi mia so, Nairobi mia so. Nairobi mia so, Nairobi mia so. Haya, watu tano iende Nairobi mia so. Eba Nairobi mia gari ya mbele. Mweke hapo, hakuna magari, ndio hizi hapa.
Kwa majina naitwa Tito Tuvula Shirandula, mimi ni dereva wa Atomic hapa Kitengela. Hili suala la mafuta limekuwa ni kidonda sugu katika taifa letu la Kenya, na tumeona ni vyema viongozi wetu ambao wanahusika na mambo ya transport kutuambia turudi barabarani, lakini pia serikali ijaribu kuangalia katika hili swala la mafuta. Ndiyo ni ulimwengu mzima, lakini pia katika taifa letu la Kenya mambo yanaenda yakipanda yakipanda yakipanda, na ujue hapa mbele bado kuna mlima wa budget, na budget bado tena hiyo imegonga swala hili la mafuta. So mimi naomba serikali wapunguze mafuta ili wananchi wahudumiwe, maana mafuta ikipanda ni kila kitu itakuwa imepanda. Kwa hivyo nashukuru kwa ukubwa wetu ku negotiate na wao ili tupate kurudi kazi, lakini swala la mafuta serikali waangalie sana upande huo.
Kwa majina naitwa Clifford.
Clifford nani?
Clifford Mong'are. So vile tulikuwa nje mambo itakuwa rahisi, but ni vile tu unaenda na situation vile iko, but vile tumerudi nashukuru. So matarajio yetu ni vile wakielewana ni sawa, watupee mwelekeo yenye ni sahihi.
Kwa majina naitwa Mohamed Adam. Mimi nisafiri kutoka saa hizi kutoka Kajiado. Jana tulikuwa na shida, hatukuweza kutoka, lakini at least leo naona hali si kama ya jana, ndio tunaweza kusafiri. Alhamdulillah, na si mbaya vile, lakini at least kuna tatizo moja kidogo hivi, lakini bado at least tunashukuru. Jana tuliweza kuogopa, lakini leo at least tunasafiri na hatujapatana na shida yote. Leo tuko sawa.